Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Dakika 90 za mchezo umemalizika kati ya Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane. Mnyama kamchinja mtu kwa goli 1-0 katika dimba la Mkapa. Na mpira mwingi Simba Ulaya. Pasi ngapi kwa haraka haraka?
Yote kwa yote, kwanza Isaya Dede chumvi ya mawe, namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Wana Simba wote nawashukuru sana, tumemwomba sana Mungu. Niliwaambia Waislamu Ijumaa waende msikitini, wameenda, na wengine leo Jumapili tukwenda zetu kanisani. Kwa kweli timu yetu imeonyesha kabisa kwamba katika Tanzania hii na katika Afrika hamna timu iliyokuwa kubwa na bora kama Simba Sports. Kwa mfano kama ukiangalia masuala ya pasi, leo tukupiga pasi nyingi kivile kutokana na timu yenyewe ilikuwa muda mwingi inajichelewesha chelewesha, tulipiga pasi milioni 5 tu kaka.
Unadhani ni kwa nini walikuwa wanajichelewesha?
Walijua, waliambiwa kwamba sisi Simba Sports hapa Lupaso, waliambiwa wale waliowapokea.
Waliambiwa na nani?
Waliwaambiwa watawasaidia na wakawaambia kwamba hii Simba si masiala, Simba si mchezo, na kama ilivyo slogan yangu mimi kwamba Simba sio kuku na Simba hanyatiwi. Kwa hiyo kilichowakuta wenyewe wamekiona, na kama slogan yetu lele hawaamini macho yao. Yote kwa yote tunamshukuru sana sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana wana Simba zangu, wachezaji wangu. Leo waliamua kumeza nyembe, kila mchezaji alipambana, na leo kweli ilikuwa no retreat no surrender.
Kweli kabisa. Nataka nijue kuna siri gani kati ya wewe kuvaa jezi nyeupe na ushindi wa Simba. Mara nyingi ukivaa hii jezi mnakuwa mnashinda bila wasiwasi wote. Siri ni nini?
Hata malaika wanavaa mavazi meupe, kwa hiyo tulikuwa tuna wasiwasi meupe sana. Sisi ndio Simba blaza. Tulikuwa tuna wasiwasi wote, tulikuwa tunajua tutafunga muda tunaotaka sisi. Yote kwa yote Mwenyezi Mungu ametusaidia. Na nilikwambia Isaya Dede kule, paka mwenye malengo ya kesho yake amri panya mwenye mimba ndio hii hapa. Hawaamini kakaangu Isaya Dede.
Ndio. Uliniambia unataka umuulize maswali matatu mchezaji wa RS Berkane Fiston yule. Maswali gani hayo ambayo unataka umuulize baada ya game? Uliniambia utamuuliza.
Nitaka nimuulize walipatwa na kimuemue gani kusema kwamba eti Simba tulikuwa hatujui kucheza position. Hivyo timu kama Simba timu kubwa ishampiga timu zinazoleka Afrika, bingwa Afrika Real kapigwa, Sevilla mwenyewe kapigwa, baadaye tukaingiza wachezaji wa kawaida wakachomoa na nini basi.
Timu ya Al Ahly kapigwa hapa kwa 4. Goli likaingia. Yeah.
Simba kaka ni timu moja kubwa sana. Sinavyowaambia kwamba Simba Sports ni hatari, walikuwa wanafanya masiara. Siku zote nilikuwa naambia kichwa cha nyoka kibebi mzigo, wakawa wanafanya masiara. Kwa Tanzania hii hakuna timu yenye ubora yenye thamani kama Simba Sports Club. Hilo halina ubishi.
Kiwango cha POS Papa Ousmane Sakho ambacho ameonyesha. Mara nyingi tumeona katika misimu ambayo imemalizika, Miquissone alikuwa akifunga katika hatua hizi na baadaye Ali wakamchukua. Uoni kama Miquissone na pia huyu Papa Ousmane Sakho kwamba mnampoteza pia, maana anafunga katika mechi kubwa.
Sikatai, Simba timu kubwa, Simba taifa kubwa. Kama Ousmane Sakho ataenda katika Afrika hii, mimi katika watu wa kwanza kuitisha maandamano mimi nitakuwa mmoja wapo. Sakho ana hadhi ya kucheza katika timu zingine za Afrika hizi hapa zaidi ya Simba Sports peke yake. Sakho kama anatoka labda aende Bayern Munich, aende Real Madrid, ndio timu za kucheza yeye. Sio timu tena za Afrika. Ousmane Sakho Pape.
Na anaanza kabisa sasa.
Si unaona kabisa uchezaji wake. Sakho hana pressure na yote.
Kwa kiwango chake
Yule Republic of Senegal, na nilipaga jina la Propeller Machine, umeona shughuli zake. Hata ukiangalia Kanouté ambaye nilipa jina la Gearbox Machine, umeona uchezaji wake. Mnyama hata shock la banda, Peter mnyama hata shock la banda, AK47, tumeona silaha yake. Wana Simba leo tumeenjoy, tumefly, hatuna pressure na yote. Waliwapokea, wao warudishe airport kaka.
Mechi ya jana ya watani zenu ya kimataifa, mechi ya watani zenu ya jana ya kimataifa na mechi yenu, ipi mechi bora kama unapewa uipe mechi bora?
Ile ya jana kibinadamu, wale waliamua kumsaidia mtoto Ali, kusaidia taasisi yake. Yule ni mgonjwa, na washukuru kwa kile walichokifanya. Kwa hiyo wao waendelee sana sana, waendelee ile, kama kuna wagonjwa wengine waendelee kupiga piga mabonanza na nini, lakini sisi tutaendelea kupanda aeroplane, hatuna pressure yoyote.
Sema nao.
Mshamba elewi kaka. Mshamba elewi, kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Mnakutana nao hauogopi?
Nani tena?
Young Africa wakiwa wamewaka.
Hao jamaa leo hawaamini. Wao si walisema wanawapokea? Hao si ndio wale Waarabu, sio kule Morocco? Si walisema Tuisila atacheza mpira? Leo kafanya nini? Yeye mwenyewe kanyosha kidole.
45 hajaonekana.
Haamini. Kanyosha kidole, wewe naomba nitoke.
Mpira sio ulianza babu.
Kaka, hii ndio Simba. Hii ndio Simba.
Nguvu moja.
Target yetu Simba Sports hapa Lupaso. Mkapa sisi kwa kweli tunamtendea haki. Mkapa tunamtendea haki. Tunamtendea haki, tunamtendea haki kupita maelezo ya Sadere chumvi ya mawe.
Basi kila la heri.
Pamoja pamoja Kwale ya mwezi njiwa.
Dhambi Mwenyezi Mungu anakuambia kila mwenye kuteseka kwa anachokipenda yeye basi ni dhambi. Wewe kwa nini uteseke?
Wewe unapenda kitu hapo unateseka?
Kwa nini uteseke?
Kwa nini usije kimataifa tukacheza mpira ambao una akili yako?
Subiri kwanza. Mimi siteseki. Kwanza nataka niwaambieni kanuni ya mpira ni nini? Ni karaa au ni mchezo? Kuna kufungwa na kuna kufungwa. Na nyinyi Simba kuna siku mtakuja kufungwa mpaka mtalia.
Nataka uniambie wewe unahisi kwa nini leo Tuisila watu wamemfunika sana leo?
Kwanza yani wale tumeamua kuwaweka sisi mfukoni kwa sababu kutokana na wale vierere wao waliokuwa wanachezea mwanzo hapa kwenda kuwapokea. Tunaomba wawarudishe wasije wakawaacha. Wale ndugu zao. Unaongea na mtu anakaa benchi hataonekani. Hujawahi kumuona anacheza, unamwambia eti wewe ukiniwapigia kona hawa sijui. Wewe endeleeni kupokea ng'ombe, mwisho wa siku mnasahau mchezo, mnaangalia kwenda kuchunga tu.
Kwamba yule ng'ombe au wale ng'ombe anaochukua Mayele watamponza.
Ndio wana hivyo hivyo nakwambia, je, sisi kwetu nishasema mimi. Kwetu ukiona mtu anatoa ng'ombe kwa kupitia yule mtoto wako ambaye uko naye wewe, kwa sababu akapewa ng'ombe mbele ya baba yake, hiyo ni mahali. Umeona mtu kapewa mahali. Mimi sina mengi, mimi kama kawaida kai mnyama ipo hapa, ongea na mwanangu naye ana mawili.
Uko vizuri, matokeo yapo vizuri kabisa.
Kwanza nianze na kujitambulisha. Mimi naitwa Marco Bernard Mwambungu. Nasikia kelele hizo wanalia.
Kwani vipi?
Mnyama nafanya yake.
Kwani vipi?
Oh, mnyama nafanya yake.
Tunabadilisha kidogo hapo.
Bwana.
Simba akamfukuza digi digi.
Twende twende.
Na matokeo mmeyapokea vizuri kabisa wana Simba. Amwadai kabisa leo wachezaji.
Bwana, si wachezaji kweli hatuwadai. Wametoa jasho kubwa sana hapa ndani taifa. Maneno ya Fistoni ndo yaliyowaponza wale Berkane. Yule jamaa alisema hayo maneno hata kwenye kanga yapo. Kawaponza wale jamaa. Ndio maana mwisho wa siku Tuisila kafichwa, akatoka ule upande akahamia upande wa kushoto. Kule nako kamshindwa Kapombe. Kapombe ile ni digidigi. Ndio maana mimi mtu akinifanisha Shabani Juma na Kapombe naona kama akili kidogo yani zimeyumba. Kapombe yule mtu blaza, tusapoti cha kwetu, tusapoti cha kwetu. Shabani Juma hawezi kumkuta Kapombe hata siku moja. Simba tunacheza mpira mkubwa. Sisi tunalitaka kombe la shirikisho. Hatutaki kwenda kucheza fainali na kurudi nyumbani. Tunalitaka kombe lije Tanzania hapa. Wenzetu jana naona wamecheza eti na Somalia timu ya taifa. Ile timu ya taifa. Blaza wale wamekimbia vita kule kuna vita. Ndio maana wanayo mashindano yanafanyikia hapa kwa Mkapa. Kule kwao kuna vita. Alafu dunia nzima hamna ligi ambayo imesimama timu za taifa zinacheza. Hiyo kitu haipo. Wale wameokotana tu wameletwa.
Kimataifa jana. Mechi kimataifa. Wanaongoza
Wana.